Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Tumeona muziki wetu the way unavyoenda global. Tumeona Diamond Platnumz na ngoma yake ya Komasava. Kwako wewe kama promoter, una ngoma yake unaiona wapi? The way unavyowasiliana na baadhi ya countries tofauti tofauti au state tofauti tofauti za Marekani, zile state, unahisi ngoma yake zile state za Marekani zaidi ya state 52, ile nyimbo yake ishaenda sana kule
Kiufupi ni kwamba ngoma ya Komasava kila siku kukicha unaiona inazidi kukatiza. Na kwa sababu ukiangalia kama mwezi uliopita wakati ndio inatoka toka tu haikuwa hapo ilipo sasa hivi. Kila siku unapoamka unasikia imeshika namba hii, imeshika namba hii, imeshika namba hii. Kila siku ukiamka unaona kuna challenges zimetoka sehemu mbalimbali, sehemu mbalimbali. Kwa mimi I'm very much sure hii summer mpaka inaisha Komasava itakuwa ndio wimbo kama vile wimbo wa summer kwa kule Marekani na wapi na wapi na wapi. Kwa sababu kwa sasa hivi ukiangalia, kusema ukweli, kwa wasanii kutoka Afrika hakuna ngoma ambayo inakimbiza nje ya mipaka ya I mean, inayokimbiza huko Europe and America kama Komasava kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa sasa hivi naweza kusema kama Komasava ndio ngoma ambayo inakimbiza sehemu kubwa Kwa worldwide kwa sasa hivi, yeah.
worldwide? Okay, pia ukiangalia ngoma ya Komasava kwenye ile verse ya Diamond ni kama kaimba kama lugha kama tano kama sikosei, Kiswahili, Kifaransa, ya unahisi labda unahisi kwamba mziki wetu ili utoboe unahitaji lugha tofauti tofauti au lugha ya Kiingereza ili uwe worldwide?
Faransa, Kichina, Kiingereza. Honestly speaking, music is universal. Nafikiri yote inaeleweka kwa sababu kuna wasanii wengi ambao ni wakubwa sana huko nje ambao hawaongei Kiingereza hata kidogo. Lakini sio kwamba kusema hivyo kwamba lugha haisaidii, hapana, inasaidia, lakini haimaanishi kwamba ndio lugha pekee ndio inaweza kumfanya msanii akatoboa kimataifa. Hapana. Muziki mzuri tu, yeah.
Ukiangalia ngoma ya Komasava imeenda sana viral, na pia kwako wewe kama promoter umeshakaa naye labda Diamond kwenda kupiga naye show?
Mimi na Diamond tunaongea karibu kila siku. Tunaongea karibu kila siku. Kwa hiyo na mambo vingi ambavyo tunaviongea na si unajua nikiwa kama promoter, ngoma kama vile imepenya, of course lazima maongezi yatakuwepo kwa sababu ngoma tayari imeshasema kwamba show zije, show zije. Unajua tena. Yeah.
Pia kuna list ambayo ilitoka ya wasanii ambao wanapiga show kwa mkwanja mrefu, kina Wizkid, kina Davido, kina Burna Boy ambao walikuwa wanapiga show zao zaidi ya bilioni 1 kama sikosei, wengine bilioni 2, lakini Diamond Platnumz nje anapiga show kama milioni kama 300 kama sikosei hivi, 100,000 hivi.
Kama dola 100,000.
Why Diamond? Ukiangalia kwenye location zake East Africa, nani West, na pia ukienda Ulaya pia ana deserve kulipo hiyo hela.
Well, kwa sababu hiyo hela sio kwamba inakuja tu, inakuja based on a hard work and chart toppings. Sasa sidhani kama msanii anaweza kaamua tu kama mimi nalipwa 100,000 au msanii akaamua tu mimi nalipwa 50,000. Hapana, ina maana market yenyewe ndio inayoamua, kwa sababu wewe unaweza ukasema unalipwa unataka dola 50,000, alafu kama market ya dola 50,000 kwako haipo, ina maana hautaipata dola 50,000. Sasa kama anaendelea kuzipata shows kwa pesa anayochaji, maana yake ni kwamba market yake ipo, au sio?
Yeah. Sasa ukiangalia ngoma ya Komasava unafikiri labda dola zitaongezeka?
Of course, of course. Siku zote unapokuwa umetoa ngoma kali na muziki wako unazidi kwenda, ndio na hela inazidi kuongezeka hivyo hivyo, yeah.
Wewe kama promoter unahisi kwamba Diamond ukiandaa show ya Diamond unafikiri sasa hivi atakuwa analipa kama kiasi gani?
Bana, hiyo sasa ni mambo ya Diamond na management yake, mimi siwezi kuyaingilia kwa sababu unachokifanya sisi ni kwamba unapomhitaji msanii unamfuata msanii na management yake, mnaongea, yeye ndo anayekuambia mimi sasa hivi hela yangu ipo kiasi fulani. Promoter hapangi bei, msanii ndo anayepanga bei. Yeah.
Na pia ukiangalia pia Harmonize soko lake kule nje, wewe kama promoter ukimwangalia soko lake lipo vipi?
Soko la Harmonize liko kubwa, liko kubwa. Of course sio sawa na la Diamond, lakini soko lake lipo. Nafikiri Harmonize ni msanii mmoja wa wasanii ambao wanapiga show za nje zaidi kwa Tanzania. Kwa hiyo naye pia soko lake lipo.
Ni msanii gani mwingine ambaye ana soko hapa kibongobongo?
Kwa sasa hivi kusema ukweli wasanii wengi tu majina yao yanakuwa yanajichomoza chomoza. Kuna Mario, kuna kina Juma, majina yao yanajichomoza chomoza. Kwa hiyo usije ukashangaa very soon hapa kaona tumefanya show na kina Mario kina nani. Yeah.
Na pia kwa watoto wa kike,
Kwa watoto wa kike kuna kina Nandy, Zuchu, wote nafasi zao zipo. Yeah.
unafikiri kama Zuchu anaweza kulipwa dola ngapi kwa show?
Mimi siwezi kuongea bana, hizo ni bei za msanii bana, imetosha.
Thank you bro.
Asante sana. Okay, asante.
No, mambo vipi?
Mambo poa namna gani?
Kama kawa.
Kama kawa ndugu yangu.
Naona umekuja kusupport vijana.
Of course, kama kawaida.
Kwanza unajisikiaje pale vijana ambapo wanaanza kufanya nani sanaa yao mpaka tu wanafikia kama hivi, wanaandaa kitu kikubwa kama hivi, kwa wewe unajisikiaje?
Kwa mimi kwa kweli najisikia vizuri kwa sababu ukiangalia sana sana hasa hii industry yetu ya comedy imekuwa, kama unakumbuka miaka ya nyuma wakati watu wanaanza hizi comedy watu walikuwa hawazielewi, lakini sasa hivi imefikia mpaka watu wa comedy nao wanakuwa na show zao kama hivi. Leo hapa kuna watu wawili tu ndio wamebeba hii comedy, Ndaro na Leonardo. Miaka miwili mitatu nyuma ukuweza kufikiria kitu kama hichi, hamna mtu ambaye alikuwa anaweza kuifikiria. Kwa kweli mimi nafurahi kwa sababu inaonekana kama entertainment industry yetu inakuwa na tunaelekea vizuri na tupo kwenye mikono salama.
We kama promoter, labda ushawahi kufikiria ku comedian hawa kuwachukua as a promoter, labda kuwapeleka nje kufanya nao soko?
Yeah, of course, kuna baadhi ya vikao fulani ambavyo tumeshavifanya kwa sababu sisi kama sisi tulishaanza, of course tulishawapeleka comedian kutoka Kenya kwa sababu kwa Marekani unajua comedian wa Kenya walishakuwa. Kwa hiyo tulishawapeleka Kenya, tulishafanya show na Eric Omondi kule Kenya pamoja na wengine wengine kutoka The Churchill Show ya Kenya. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi ni wakati mzuri umefika kwa kuanza kuangalia comedian wa kwetu hapa, na tumeshafanya vikao na baadhi ya comedian ambao tuna mpango wa kuwapeleka Marekani.
Na pia kuhusiana na lugha, tumeona Kenya kama wamewahi kufanya kitu kama hicho, na kibongobongo kwenye lugha ipo vipi? Naona comedian wengi wanatumia Kiswahili wakipelekwa nje, hauhisi kwamba labda wengi wa watazamaji watakuwa labda ni wa bongo kuliko wazungu, maana Kiingereza ndio kitakuwa kinamata sana wakiwa Marekani?
Yeah, of course. Unajua entertainment ipo hivi. Sometimes language ya mat inatakiwa ni content gani ambayo umeifanya pale. Na ukiangalia kwa vitu ambavyo vinavyokuwa vinaanza mwanzoni, unakuta ukimchukua mtu ukimpeleka kule, watu wanaokuja kuangalia ni watu wa kwenu. Kwa hiyo hata kama tutakavyoanza kuwapeleka hawa comedian wa Kitanzania kule, tunategemea kwamba the main audience itakuwa ni ya East Africans, ina maana wa Kenya, wa Tanzania, Rwanda, Burundi ambao wanaongea Kiswahili. Kwa hiyo kwa mwanzo itakuwa hivyo, and then industry inavyozidi kukua, vitu vinaenda vinabadilika.
Unahisi ni comedian gani ambao ukimchukua kibongobongo ukimpeleka Marekani itakuwa ni rahisi sana wa Marekani kwa adapt the way anavyochekesha?
Sitaki kutaja majina hapo, nataka kutaja majina hapo. Nitakuwa nime break news alafu tena inakuwa sio vizuri kwa sababu nishakaa vikao na baadhi ya comedians. Sasa nikimention tu names ina maana itakuwa tayari watu wameshaelewa kwamba nani anataka kwenda. Kwa sasa hivi ningeomba tusiseme.
Ni comedian gani ambaye labda anakuvutia kibongobongo hapa?
Wengi tu wanaozunguka na Chakatu, Joel Master, Leonardo, Ndaro, wote wazuri sana, yeah, wote wazuri sana.
Na leo kati ya Ndaro pamoja na Leonardo, kwako wewe unampa nani?
Tusubiri tuone, maana kuna majaji huko ndani. Sasa mimi sitaki kuwasaidia majaji kazi. Yeah.
Na tumeona pia
Mimi nawapenda wote. In short mimi nawapenda wote. Ni wazuri, yeah, wako vizuri.
na